Na mtazamaji, kauli aliyoweza kuitoa Mheshimiwa Kimani Ichung'wah imeendelea kuibua hisia tofauti tofauti katika mitandao tofauti ya kijamii. Hii ni kuhusiana na Kimani Ichung'wah kumwomba Inspekta Jenerali wa Polisi Mheshimiwa Japhet Koome kuwa macho dhidi ya kiongozi mkuu wa mrengo wa Azimio la Umoja Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, kwani Kimani Ichung'wah ameweza kueleza kwamba Mheshimiwa Raila Amolo Odinga pamoja na timu yake ya mrengo wa Azimio la Umoja na baadhi ya wabunge walioko katika bunge la kitaifa ni wazi ya kwamba wataweza kusimamisha mswada wa fedha mwaka 2023 na 24 chini ya uongozi wa serikali Kenya Kwanza kwa kusomwa kwa mara nyingine. Hii imeweza kuendelea kuibua hisia kutokana na kauli hiyo ya Mheshimiwa Kimani Ichung'wah. Ila kabla nikufahamisha zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Asante. Na mtazamaji, Kimani Ichung'wah kati ambapo alipokuwa akitoa hoja katika hotuba yake siku ya leo, aliweza kueleza mipango aliyokuwa nayo kinara mkuu wa muungano wa Azimio la Umoja Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Sote tunafahamu ya kwamba hapo awali Mheshimiwa Raila Amolo Odinga hakuweza kufurahishwa na jinsi ambavyo serikali Kenya Kwanza iliweza kuja na wazo la mswada wa fedha mwaka 2023 na 24 chini ya uongozi wa serikali Kenya Kwanza. Hivyo basi, katika njia yoyote ile lazima Mheshimiwa Raila Amolo Odinga na timu yake ya mrengo wa Azimio la Umoja kuwa wapinzani, lazima ataweza kupinga mswada huu wa fedha mwaka 2023. Na pia katika hotuba hiyo ambayo Kimani Ichung'wah ameweza kuitoa siku ya leo, ameweza kueleza jinsi ambavyo baadhi ya vyombo vya habari vimekuwa vikienda kinyume na kile ambacho serikali Kenya Kwanza inaweza kupanga kwa wananchi wa Kenya. Hivyo basi vyombo vya habari hivyo kulazimika kupeperusha habari kuhusiana na kiongozi mkuu wa mrengo wa Azimio la Umoja Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Je, mtazamaji, mtizamo wako ni upi kuhusiana na Kimani Ichung'wah kuhusu mipango ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kuhusika na baadhi ya vyombo vya habari kwa kupeperusha habari zisizokuwa za manufaa katika taifa hili la Kenya? Mtazamo wako ni upi? Ningependa uweze kusubscribe pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media, bye bye until the next video.